Wengine Kampala wakiwa wanaomba vile vile toka kwanza kwake, na kama fainali tu katika kundi hili, kwani kila timu inalazimika kushinda ili kufuzu hatua 16 bora. Haya, naam, sasa anasema twendeni kazi. Mchezo kati ya Kampala International University dhidi ya Zofa FC katika uwanja wa chuo cha Bandari. Cliff Buyoya, Hassan Kabunda pia yupo, Abdul Hilari. Unachezwa mpira bado pembeni kule, sasa anajaribu kuondoka Zofa, anapambana Cliff Buyoya, inawekwa tena cross ndani huku, kamata mpira unamtoka ule, nafasi tena anaweka kambani, wanafunga bao kirahisi sana Zofa, wanaandika bao la mapema mapema tu. Ilipigwa ile na mlinda mlango aliutema ule mpira, aliutema ukaenda kwa nahodha Mange Suleiman akaweka kambani. Hiyo hapo, naruhusu bao mapema sana. Shabiki hao wakiwa wanashangilia katika himaya yake. Sasa Mudi Beka pembeni, Onesmo Robert anaijaza tena ndani, mpira unakwenda nje, cross inapita. Zofa amekuwa na ukali, cheza tena bado ana control. Mange Suleiman, Suleiman Mange, Cliff Buyoya anakataliwa, watu wanaondosha ngoma ile. Kampala wanaondoka, mlinda mlango huyu wa Zofa FC unarudishwa tena kama ulivyokuja Mushtaq Hamis pembeni tena inawekwa ile Cliff Buyoya, Buyoya anakwenda kuwekewa munda ile mpira anakwenda nje, anakwenda nayo kwa kasi kweli kweli. Cliff Buyoya kwenda kucheza mlinzi na kukataa. Abdul Hilari, haya Abduli ananyosha msuli, mpira anakwenda nje, lakini shuti yake imekwenda nje. Abdul Hilari, haya piga shuti Abdul Hilari, mpira unakwenda nje. Cliff haujatoka, anaambia endelea na shughuli. Buyoya tunakwenda kuondosha ile, alikuwa anaondoka Cliff Buyoya. Cheza oh, Hassan Kabunda, Kabunda, Kabunda anacheza mlinda mlango. Hey. Kama ulimpoteza hivi timing mlinda mlango huyu akaenda kuicheza na miguu. Hey, almanusura kweli kweli. Kwenda kuchunga kona ile Kabunda mwenyewe unarudishwa tena kule kule nje. Shaka tena ndani, mpira mrefu unagongwa kichwa, unaondoshwa kwenye eneo la hatari. Unarudishwa tena, unakataa ule kwa Mudi Beka. Wanaondosha Kampala. Pembeni sasa mipango inawekwa kule. Abdul Cliff Buyoya. Unawekwa tena mpira ule una kwenda nje. Kwenda kujitahidi kupiga ile acrobatic. Na Adam Mugalu unarudishwa tena, mpira mrefu unagongwa kichwa, unapita. Kabunda na mlinda mlango akina kamata. Piga mpira mrefu sasa unakwenda kwa mlinda mlango, anauweka kwenye himaya yake. Wapi Juma. Kwa chini mchezaji huyu wa Kampala.
Hiyo hapo kwenda kuwekewa ile na Abdul Hilari, kwenda kuwekewa Mosolano Mohamed, rahisi tu kufunga ule mpira, alikwenda kufunga ule mpira kirahisi tu Mange Suleiman. Saidi Kizigo, mchezo unaondoshwa kwenye hatari. Saidi Isa kwenda kushika kichwa chake. Saidi Isa pata majeraha bila shaka, shapigwa mtu kikoi na anawekwa chini. Saleh Ahmed kwenda kupigwa mtu chenga ile ya mwili, shaunyanywa ndani, mpira katika lango la Kampala unarudishwa tena, anazunguka nao Saleh Ahmed. Haya, Cliff Buyoya enekwa tena, mpira unapigwa nje kule. Abdul Hilari anapoteza nafasi kwenye himaya tena ya Zofa. Mange Suleiman, mwamuzi anasema nyanyuka, anajisachi mwamuzi kwenda kuchukua kadi ya njano kuelekezwa lango la Kampala. Onesmo ndio amerusha vibaya. Kabunda kwenda kupiga mpira umekwenda nje. Ones amecheza Cliff Buyoya, Robert Mudi Beka anayo ngoma ile Mudi. Abdul Hilari kwa Mudi Beka tena nafasi ile wanajigonga wenyewe kwenda kucheza na na mlinda mlango tayari ni foul. Walikuwa wanakwenda mpira ule ukawapoteza timing, ukajikuta tu wako ana kwa ana na mlinda mlango huyo Pio Juma. Hiyo hapo kanyosha mwenyewe msuli, mpira mzuri sana unakwenda kamata mlinda mlango, kwenda Saidi Isa kupiga, mshapiga mpira mrefu unagongwa kichwa, inawezekana nafasi nzuri tena kwa vijana wa Kampala. Kashai control nzuri sana lakini anazuiwa, wanaondosha kwenye hatari. Hilali Abduli anaiacha ile Mange Suleiman na anakwenda kucheza vizuri Gideon. Alirudisha back pass Gideon Elieza kwa OP Juma kwenda kucheza mpira ule pale. Babi Abdallah wanapoteza wanao sasa, vijana wa Kampala wanafanya nini? Nzuri sana ile ushaiki wa pasi, oho, poteza nafasi ile, anakamata mlinda mlango Mohamed Bomoa. Pambana kweli kweli kutafuta bao. Mzee asema hiyo ni foul, kwenda kuchezewa foul ile, kwenda kutegewa ile, ukiangalia anguka vibaya, anguka vibaya. Ndio soka ilivyo. Mashabiki hao ambao wamejitokeza leo katika kiwanja cha chuo cha Bandari. Pembeni sasa Mange Suleiman, mzee asema ni foul na Kampala International. Hiyo hapo, hiyo ni foul ya wazi kabisa. Goalkeeper akiwa anatoa maelekezo na yeye kaiacha, lakini pasi ilikuwa nzuri, imezuiwa ile. Sababu ilikuwa mazuri sana ile pa mpira ambao piga Kabunda. Jana Kampala wanaweka bonge la bao, wanafunga. Hey, hawa kweli wasomi. Mashabiki wao hawa wapo Kampala International University na mlinda mlango pia Jumaa, zilipigwa pasi mbili tu, mfungaji wa bao alipiga katika impossible angle pembeni kule, akawa hana la kufanya Mohamed Bomoa. Mushtaki Hamisi kwenda kufunga bao moja maridadi kweli kweli. 1-1. Cliff Buyoya, Mark Suleiman, Kwenda kubabatiza mpira unakwenda nje ule kona. Haya, imekweza tena ndani, unagongwa kichwa, unapita, unagonga nguzo ile. Shambulizi zuri ilipigwa kimzaha mzaha tu, ukaparoza parazo ukaenda, tazama ukagonga mlingoti ule. Hey. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja huu wa chuo cha Bandari. Half time, Kampala International 1, Zofa FC 1. Tarejea kipindi cha pili na mwamuzi akianzisha kipindi cha pili, mchezo kati ya Kampala International dhidi ya Zofa FC. Bado nipo hapa Ulama Eid Salum kuwaleteni shughuli nzima ya mwisho kipindi hiki cha mwisho. Haraka haraka tu. Haya, wataalamu, mpira unakwenda nje da. Cliff huyo ya Mark Suleiman anaingiza tena ndani. Mwamuzi anafunika. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Mwamuzi anafunika kadi ya njano hiyo hapo. Na mlikwenda kupiga kwenye mkono mpira ule. Hassan Kabunda naye anakwenda kupiga penalty. Abdul Hilal, naam. Abdul Hilal anafunga mkwaju wa penalty. Anakwenda kufunga Abdul Hilal mkwaju wa penalty. Maridadi kweli kweli. Mashabiki hao nao wameingia kwenda kushangilia pale kwenye kibendera. Vijana hawa wa Zofa. Hii kweli ndondo. Raha yake ndio hiyo hapo. Mkwaju wa penalty huo Abdul Hilali. Japo aliufuata mlinda mlango, lakini ilikuwa na kasi ile. Kaenda kambani. Alifuata lakini alishindwa tu. Kwa ule ulikuwa mkali kweli kweli. Pio Juma anapanga ukuta. Imepigwa tena mpira umedunda tena wakaucheza kwa shabiki hao. Shaka kona ndefu nzuri, Bomoa anakwenda kupunch. Kwenda kuosha ngoma ile. Kuondoa kabisa katika eneo la hatari. Swale weka mpira mrefu ndani huku sasa. Katanga Mugisha unapigwa tena, cheza mpira unakwenda nje. Kama sio uhodari ilikuwa ni hatari. Shaka kona ndefu juu juu mpira ule. Nafasi wanajichanganya wenyewe, ilikuwa ni miongoni mwa nafasi nzuri sana kwa Kampala. Kitazama mpira uligongwa. Haya, hawa hapo kajichanganya wenyewe pale. Anacheza bado anapita. Mtu wa pili kashapita huyo. Haya, nafasi nzuri kwa Kampala, wanajichanganya tena kwa mara nyingine. Shuti habari, mpira unatoka nje. Cheza mlinda mlango. Buyoya. Kabunda Hassan. Modi Beka kaiweka nyuma sasa Abdul Hilari. Kwenda kubatia nafasi tena yeye. Wanapiga shuti, mpira unakwenda nje, anapoteza nafasi ya goli. Abdul Hilari alinyoosha kaenda kubabatiza wachezaji wa Kampala, ukarudi kwa Cliff Buyoya pamoja na Mark Suleiman. Modi Beka 1-2 ametoka tena, wasomi hao wanaondoka. He. He. Alikuwa anakwenda nao tu na anakwenda Adamu Mugalu. Mashabiki hao. Yes, staili ya uchezaji tu. Mugalu Mugisha shaka pembeni sasa, wanasogea katika lango la Zofa. Oho. Pasi wanajichanganya wenyewe tena.
Wanaondosha Zofa. Mabadiliko wanafanya vijana wa Zofa. Habel ndio ameingia nafasi ya Cliff Buyoya. Imeingizwa tena ndani, nafasi kwa Kampala. Wanajichanganya wenyewe mpira ule. Hey. Hii ilikuwa nafasi tena nyingine. Imeingizwa tena ndani, anacheza tena, anaondosha kwenye hatari Musa Musa. Anaondoka tena. Haya. Nafasi, oh! Piga shuti ambayo inakwenda nje. Wachezaji wawili wako pale chini. Wachezaji wawili wa Zofa. Hiyo hapo Pogba pamoja na Babi Abdallah. Mashabiki wa chuo hao ameni wa Kampala. Hii ni miongoni mwa nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza vijana wa Kampala, na ilikuwa nafasi nzuri ya kupachika bao la kusawazisha. Kipa alikuwa makini. Kocha huyo wa Zofa Onesimo Robert kaimwaga maji ndani kule sasa na kukataliwa. Inapigwa shuti, cheza kule, mlinda mlango anamtoka. Kaufuata tena alipo Kabunda. Kaupoteza Hassan Kabunda. Kabunda Hassan. Pasi inakwenda kuchezwa, naondoshwa na Gideon Elieza. Kona wanakwenda kuchonga Baga Bathiel. Baga na kona ndani nzuri sana kwa kichwa na kwenda. Oh, kama hata mlinda mlango Mohamed Bomoa. Ameumia Mohamed Bomoa. Tazama kona ambayo ilikuwa imechongwa, kichwa kilipigwa kile. Contact ilikuwa hafifu. Baus unarudishwa tena, mpira wa juu juu unagongwa kichwa. Mbaga, nafasi kwa vijana wa Kampala. Mwamuzi anasema sijaona chochote. Haya, Saleh Ahmed. Wao ni huko huko tu, ishara ya tena huko tena. Anageuka, anapiga shuti mbali, mpira unaingia kambani. Oh! Anakwenda kufunga bao moja zuri sana Said Kizigo. Alipiga mbali mpira ukadunda ule ukampoteza mabao ya mlinda mlango huyu Mohamed Bomoa. Huyo hapo alaitani kweli kweli, akanyoosha ule msuli wake. Da. Amekaa pale chini mlinda mlango Bomoa Mohamed. Hao hapo wanafunzi Kampala University, raha kweli kweli. Haya. Bao moja zuri sana anafunga Said Kizigo kwenda kupiga foul ile sasa. Mushtaq Hamis kanyosha tena msuli, unamtoka tena kina kamata mlinda mlango. Sheseti mbele kule anakataa, cheza vizuri sana Mazoe Shaban. Bomoa anatokea ule mpira, goalkeeper piga mpira mrefu kule juu. Hey! Kampala University wananawiri, mashabiki wao hatari. Hiyo hapo ilikuwa hatari kweli kweli ile, pamoja na Mazoe Shaban patiwa huduma ya kwanza pale pale. Ile ndio goli ambalo amefunga kijana Saidi Kizigo. Kauli nzuri kweli. Huwa na maamuzi magumu tena. Shangilia raha ya ushindi wa kusawazisha, amini bao la kusawazisha Kampala University hao.
Mambo ya ndondo bwana anapendeza kweli kweli. Soka. Hey. Mmoja anasema ni foul. Walikwenda kukita hiyo hapo, ishara ile kukita ile inakuwa ni foul mara zote. Haya, pigo tena kwenda kubabatizwa. Wanaosha vijana wa Kampala. Sasa hapo mwenye mbio ametoka kule bomoa. Oho, lango liko wazi. Ai. Baga alichokifanya alikosa tu utulivu, lakini kama angetulia alikuwa anakwenda kuweka kambani ule mpira. Tazama. Ilikuwa haina haja kunyanyua sana ule mpira. Baga Bathiel yuko chini, mchezaji huyu wa Kampala ameshekwa ndani mpira ule pale, anajichanganya wenyewe, anapigwa ule. Haya, anaambiwa ile ni kona. Mudi Beka haraka haraka ameuanza. Haya, pasi zinakuwa nyingi kwa vijana wa Zofa kwenda kuubutua mpira unakwenda nje, lakini Zofa itabidi wasubiri matokeo kule. Naam, dakika 90 zimemalizika, dakika 90 zimeisha. Tandika huku wanaendelea kwa matokeo mazuri ambayo wameyapata vijana wa Kampala. Huku vijana wa chuo wakiwa wanapongezana Kampala. Kunapendeza huku kwa sababu kuna haya, ulikuwa nami Ulama Eid Salum Kiredea, full time Kampala International University 2 Zofa FC 2. Kwa heri kutoka viwanja vya Bandari. Bye bye.